Karibu mtazamaji wa Uhondo TV katika mwendelezo wa taarifa kutokea maeneo mbalimbali. Katika kutambua mchango na umuhimu wa watumiaji wa vyombo vya moto barabarani, juhudi mbalimbali zimeendelea kufanyika, ambapo mbunge wa jimbo la Musoma mjini Mheshimiwa Vedastus Mathayo amekutana na kuzungumza na madereva bodaboda zaidi ya 200, huku takwimu ikionyesha kwa asilimia kubwa kutokuwa na leseni, jambo ambalo limemfanya mbunge huyo kutumia njia mbadala ya kufanya mazungumzo na chuo cha VETA kilichopo mkoani Mara ili madereva hao wapatiwe mafunzo ya elimu yatakayowajengea umahiri wawapo katika majukumu yao. Mkutano huo uliofanyika Februari 20 mwaka 2024 Musoma mjini, uliokuwa na dhima ya mbunge wa jimbo hilo kufanya tathmini na kujua changamoto za madereva hao, ambapo amebainisha kuwa mafunzo hayo ya siku 5 yanatarajiwa kuanza Februari 26 hadi tarehe 30 mwaka huu na washiriki wote watapatiwa vyeti, lengo likiwa ni kupunguza ajali za barabarani hapa nchini.
Wenye leseni, ambao hawana leseni wanyoshe mikono. Umeona eh? Sasa kati ya kitu tunachokitambua ni kwamba kama huna leseni, na ndio maana ajali nyingi zinakuwepo. Ukimwona trafiki yuko mbele tayari unaanza kutafuta nini? Unaanza kutafuta njia. Sasa hili bahati nzuri nilishalisema bungeni na sasa tumeanza utekelezaji wake. Kile kipindi changu cha kwanza 2005 2010 wako vijana 60 tuliwapatia leseni kwa utaratibu kama huu wa sasa. Sasa safari hii tena nimeweza kuzungumza na ofisi ya RTO, nimezungumza na ofisi ya VETA kwa maana ya chuo, tumekubaliana kwamba badala ujifunze si miezi mitatu, masomo yetu yanachukua siku ngapi? Na hapa tulipo tuna ratiba hizi mtagawiwa. Yaani tunataka tunaanza Jumatatu, ikifika Ijumaa namleta hapa mkuu wa mkoa, anakuwa mgeni rasmi, anakupa cheti kwamba sasa
Matayo hoye! Matayo hoye! Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni.
anakupa cheti uende pale TRA ukachukue nini? Ukachukue leseni. Sina baya eh? Kwa hiyo ofisi yenu maana yake sasa kuanzia leo mimi nimeanza kuitambua na kuwatambua rasmi kwamba ofisi yenu ni ile na viongozi wenu ni hao. Imekaa sawa hiyo? Kwa hiyo nadhani hayo ndio mambo yalikuwa yananisumbua, na baada ya leo sasa tumeyaweka sawa. Kwa hiyo na kama ziko changamoto zingine zile za kina LATRA, bahati nzuri huyu kiongozi wenu huyu ananisumbua sana. Ananisumbua sana kulingana na changamoto za kwenu. Kwa hiyo sasa kama ziko tena hizo zingine za kina LATRA na nini, kama ziko viongozi wenu wataendelea kuniambia, nitakaa nao. Na nadhani tulishakaa na LATRA mara moja
Tulishakaa na LATRA mara moja.
Kwa hiyo tena nitakaa nao kama hazijaisha, kama hawazimalizi naenda nazo wapi? Naenda nazo bungeni. Imekaa sawa hiyo?